Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, nitumie wasaa huu kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo nina hakika ya kwamba ni Mungu na ni neema yake na rehema na huruma zake ambazo zinaendelea kututunza na kutushikilia mpaka wakati huu. Ukiona umepewa nafasi ya kuwa hai leo, kumbuka kumshukuru Mungu. Ukiona umepewa nafasi ya kupumua leo, kumbuka kumshukuru Mungu. Ukiona umepewa nafasi ya kurudi nyumbani na kuamka tena, kumbuka kusema Mungu asante. Hivi vitu sio vya bure, ingawa tunavipata kwa namna ambavyo hatununui popote, lakini nikwambie tunapewa vitu vya thamani sana na hatulipi chochote. Mungu anachokitaka tu ni sisi kumwambia asante. Basi nikukaribishe ndugu msikilizaji katika kipindi hiki cha Morning Glory au Masifu ya Asubuhi, katika tafakari ya neno la Mungu na mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa tukijifunza tangu siku ya Jumatatu, na leo tunaendelea na kipengele kinachosema maana ya kusamehe na kusahau. Maana ya kusamehe na kusahau. Basi na tuanze ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, nitaeleza hili somo au hiki kipengele cha leo katika makundi makuu matatu. Nitaeleza maana ya kusamehe na kusahau kibibilia, nitaeleza kisaikolojia, lakini pia nitaeleza kithiolojia. Na lengo la kukupa huu pana wote wa makundi hayo matatu ni ili uweze kuelewa jinsi ambavyo swala la kusamehe ni jambo muhimu sana. Limeelezwa kimaandiko, limeelezwa na wanafunzi au wasomi wa kithiolojia, lakini limeelezwa pia na wanasaikolojia wanaojifunza juu ya mambo ya tabia ya mwenendo wa maisha ya mtu. Na kwa hiyo unaweza ukaona kama hizi field zote au discipline hizi zote tatu zinazingatia katika kuona swala la kusamehe na kusahau ni la muhimu, basi ujue kabisa hii ni moja ya mambo ambayo ni tiba ya mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu, mambo ambayo yanaweza kawa ni chronic, yanaweza kusababisha vitu vikubwa vya kutufisha. Tunapokuwa tunajifunza kuhusiana na kusamehe na kusahau, tunajifunza tiba kubwa sana ya mambo mengi. Sasa nitaanza na upande ule wa kwanza, maana ya kusamehe na kusahau kibibilia. Ninaweza nikasema hivi, kusamehe ni mada pana sana na nyeti sana katika Biblia. Neno la Kigiriki ambalo linatumika au la Kiyunani linalotumika kumaanisha kusamehe, linatumika neno linaitwa afiemi. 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 Sio lazima sana ulishike hili neno, lakini nitaka tu nikuonyeshe wenzetu ambao walitafsiri maandiko katika lugha hii walimaanisha nini. Maana yake afiemi, maana yake ni kuondoa, maana yake ni kuweka huru au kuacha peke yake. Kwa hiyo tunaposema kusamehe inahusika na swala la kuondoa. Maana yake kuondoa nini? Hatia. Maana yake kuondoa nini? Ile jambo ambalo, kosa ambalo lilikuwa pengine limesababisha mtu amekutendea. Kuondoa nini? Kuondoa yale maumivu yaliyoko ndani. Lakini pia kusamehe maana yake ni kuweka huru kitu kilikuwa kimefungwa, sasa kinawekwa huru. Lakini pia ni kuacha peke yake, maana yake kitu kiweze kuishi, kiweze kwenda katika namna ambavyo kilikuwa kimekusudiwa. Kwa hiyo ningesema kusamehe ni tendo la yule aliyekosewa kumwachilia mkosaji, kuweka kando tamaa ya kulipiza kisasi au kupata fidia kulingana na lile kosa alilotendewa. Narudia tena hapa, ni muhimu sana. Tendo la yule aliyekosewa kumwachilia mkosaji, kuweka kando tamaa ya kulipiza kisasi au kupatia faida kulingana na lile kosa. Na kwa msingi huu ni kwamba kusamehe sasa maana yake ni kughairi kulipiza kisasi. Maana yake ni kughairi kupata faida kupitia kosa la mtu fulani. Maana yake ni kughairi kutumia kosa la mtu fulani kuweza kumgandamiza au kumfanya awe mtumwa wa mtu mwingine au mtumwa wako. Na Biblia inatufundisha katika kitabu kile cha Zaburi mlango wa 103 mstari wa 12, Zaburi 103 mstari wa 12, maandiko yameandikwa hivi: kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Lakini pia kwenye kitabu cha Mika 7 mstari wa 19, maandiko yanasema hivi: atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe ataziweka dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Maana yake atatupilia mbali, maana yake hatazikumbuka tena. Hapa ningetamani kwamba uone kwamba Biblia haizungumzi moja kwa moja juu ya swala la kusahau dhambi za mwanadamu. Yaani haizungumzi moja kwa moja, lakini inamtaja Mungu kwamba Mungu anachagua kutokukumbuka makosa yetu. Hahitaji moja kwa moja kwamba ninyi mnatakiwa kusahau, lakini kulingana na tabia ya kimungu hii ya kwamba kama Mungu anasahau, maana yake na sisi anataka tukumbushwe kusahau makosa ya watu wengine, kuyaachilia. Na ndio maana unaona katika Waebrania mlango wa 8 mstari wa 12, Waebrania 8:12 imeandikwa hivi: kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sitazikumbuka tena. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe anatamka, sawa na maneno ya Waebrania 10 mstari ule wa 7 pale anapo, mstari wa 17, Waebrania 10:17 pale asemapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Maana yake Mungu anasema nimeuondoa, nimeachilia, siko tayari kulipa kisasi, siko tayari kuachilia ghadhabu, nimeweka kando, nimeweka mbali kabisa, nimewatenga. Ndio maana ile ya kuacha peke yake. Sasa hali ya namna hii, unapozungumza habari ya Mungu, anapozungumza habari ya kwamba hatakumbuka tena, maana yake ni vizuri tukajifunza lile neno kwamba hatakumbuka tena linamaanisha nini. Sasa kuto kuikumbuka dhambi haimaanishi kwamba Mungu anasahau kwa maana ya kibinadamu, kama tunavyojua kwamba mtu amesahau, aliweka kitu hapa alafu kasahau. Lakini Mungu tunafahamu ni mwenye kujua yote. Kiumsingi hawezi kusahau, hawezi kabisa kusahau kitu chochote. Anajua kila kitu, anakumbuka kila kitu, miaka na miaka anakumbuka, kwa sababu vitu vyote yeye anavijua. Badala yake anaposema hatakumbuka, inamaanisha kwamba anachagua, Mungu anachagua kuto kukumbuka dhambi zetu kwa njia ya kuto kushikilia yale makosa yetu dhidi yake, au makosa yetu ambayo tumeyatenda, ambayo kila saa alikuwa akiyaona kabla hatujatubu na kuungama. Alikuwa akiyaona mbele yake, alikuwa anayaona ndani ya mioyo yetu, alikuwa anayaona yametuzunguka. Sasa yeye anachagua kuyaachilia, anachagua kuyasahau. Hii ni ishara, natamani sana uone hapa ndugu msikilizaji, hii ni ishara ya msamaha wa kweli na neema yake isiyo na kipimo, kwamba sitakumbuka alichokifanya, ili mradi tu ametubu na amekiri na kujua ya kwamba hili ni kosa alifanya na yuko tayari kuanza upya. Hali ya namna hii ni sawa na ile ya wazazi wanapopuuza makosa ya watoto wao kwa lengo la kuwasaidia kujifunza na kukua. Wanatoa mwongozo na msaada ili watoto waweze kuelewa makosa yao na kujirekebisha kwa ajili ya siku zijazo. Angalia makosa uliyoyatenda ulipokuwa mdogo, ulipokuwa unakuwa, kabla hujajitambua na hata baada ya kujitambua. Ukiuliza sana wazazi yale makosa uliokuwa unatendea, wewe uliyetenda kosa mara nyingi ndio utakayekumbuka. Lakini wazazi ukiwakumbusha, nasema hata mimi mbona sikumbuki kama niliwahi kukuchapa kwa sababu ulidokoa nyama.
Sikumbuke kama nilikufanyia hivi au nilikusamehe hili, sikumbuke kama uliwahi kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu alikuchukulia ni mtoto wake ambaye ulikuwa katika process au mchakato wa kukua ili kuweza kuyaelewa mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu husahau makosa yetu, ni ishara ya msamaha kamili, lakini pia ni ishara ya kuanzisha uhusiano mpya na yeye na watu wengine, lakini pia ni ishara ya neema. Maana yake anatupa tusivyostahili na anachukua tulivyokuwa tunastahili. Adhabu tuliyostahili yeye anasema no, siwapi adhabu, lakini ninawahurumia. Lakini pia ni ishara ya huruma za Mungu katika maisha yetu. Ni ishara pia ya rehema zake na uhakika wa ukombozi au wokovu halisi katika maisha yetu. Sasa unaweza ukaona wazi kabisa kwamba mtu ambaye hajakusamehe, kama we mwenyewe haujamsamehe mtu, ujue kabisa ndani ya moyo wako kutakuwa na ishara zifuatazo. Kutakuwepo na uhusiano mbaya utaanzishwa kati ya wewe na yule mtu, lakini pia hautaona sababu ya kuachilia kosa lililokutendea. Utataka na wewe kulipiza kisasi, lakini pia hautaona huruma. Na ndio maana kuna mtu akikosewa jambo anakuwa ni mkatili mpaka unajiuliza ameweka wapi huu binadamu? Je, yeye huwa hakosei? Lakini kiukweli ni kwamba ni ile neema na yale maamuzi ya kuweza kuachilia hayamo ndani yake. Na ndio maana anaweza hata akafanya jambo baya la kulipiza mtu mwingine kwa sababu tu ya kosa ambalo angeweza kulisamehe na kuliachilia na kuendelea na maisha mapya. Lakini tunapokuja kwenye upande wa kisaikolojia, maoni ya wasaikolojia mbalimbali, kisaikolojia kuna aina mbili za kusamehe. Aina ya kwanza ni kusamehe kwa uamuzi, inaitwa decisional forgiveness. Lakini kusamehe pia kwa aina ya pili ni kusamehe kwa hisia, emotional forgiveness. Na kusamehe kwa uamuzi ni pale mtu anapoamua kusamehe bila kujali hisia zake. Hapa maana yake hajali kama bado lile jambo linamuumiza au bado lile jambo linamsumbua, lakini anasamehe kwa sababu amejikuta ameamua kufanya kusamehe. Angalia mfano, kwa mfano kwenye ndoa, mwenzako pengine amechepuka, na alipochepuka kiukweli hilo kosa la kuchepuka ni kosa linaweza likavunja ndoa, lakini unaamua kumsamehe kwa sababu hilo jambo usipomsamehe linaenda kuvunja ndoa. Kwa ajili ya kuacha ili ndoa isivunjike, unasema no, nitamsamehe ili tuendelee kuendelea kuwepo, kwa sababu na mimi pia nina makosa yangu. Sasa huyu mtu wa namna hii akisamehe, anaweza kawa bado ndani ya moyo wake kunaumia, lakini kimsingi ameamua kuachilia, lakini huku ndani bado anaumia. Sasa msamaha wa namna hii unahitaji kuwa very careful, kwa sababu ukisamehe kwa maamuzi ya haraka haraka inamaanisha kabisa kwamba kidonda hakijapona. Maana yake ukisamehe kwa namna hiyo, tafuta msaada wa kuweza kufanya healing, ili asije akakosea mwenzako jambo dogo alafu likaenda kusababisha ukasema, unaona, juzi umefanya lile lile na leo unataka kufanya hili, au leo umerudia. Ukisema namna hiyo, maana yake hata juzi uliamua tu kusamehe, lakini haukusamehe, haukuwa ni msamaha wa kweli kweli. Lakini upande wa pili, kusamehe ambako ni emotional forgiveness, kusamehe kwa hisia, ni pale mtu anapohisi kweli kabisa ndani ya moyo wake kumesuzika, yani mpaka na hisia zake ndani ya moyo wake hakuna maumivu yoyote. Ni pale ambapo unaona kabisa kwamba mtu amefanya jambo baya, lakini kwa moyo safi, moyo wa unyenyekevu na moyo wa upendo unasema no, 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 nimemsamehe, mwache aende kwa amani. Na moyoni mwake unajisikia ndani yako kuna amani. Huku kusamehe kwa namna hii kuna kusaidia wewe ambaye unasamehe, kwa sababu ndani yako unakuwa umeachilia. Na hapa ningekumbusha ndugu zangu, hata unapokuwa unamsamehe mtu, kumbuka sana sana kunakoathirika siku zote ni kule ndani ya moyo wako. Wanasaikolojia wanataka kutuonyesha kwamba unaposamehe ni vizuri sana ukasamehe kutoka ndani.
Ukasamehe kutoka ndani. Hisia zako ukubaliane nazo ya kwamba huyu mtu ninamwachilia, sitaki tena akifanya kosa lingine niseme juzi ulifanya, mwaka jana ulifanya, nisikumbushe hayo tena. Ndivyo Mungu anavyotuambia katika ile Zaburi kwamba anaweka dhambi zetu mbali kama vile mashariki na magharibi zizo mbali. Na utafiti unaonyesha kuwa kusamehe kwa hisia kuna athari kubwa chanya nyingi sana katika kusahau makosa yanayomfanya mtu aweze kuumia. Na tunaona kwa maana nyingine ni kwamba maana ya kusamehe kwa dhati kwa namna hii ni kusamehe kwa dhati kunakosaidia kupunguza msongo wa mawazo, lakini kunasaidia kuondoa hatia, kunasaidia pia kuondoa aibu, kunasaidia pia hivyo kuboresha afya ya akili. Kumbuka tulikotoka ni kwamba unaposhindwa kusamehe, akili yako inaathirika. Unaposhindwa kusamehe, mwili wako unaathirika, roho yako inaathirika, kuna kusinyaa kunatokea. Kwa hiyo unaposamehe kwa dhati, maana yake unafanya marekebisho ya maana na mazuri na ya kudumu ndani ya moyo wako, ili ndani ya moyo wako kusianze kufurukuta na moto, kusife na ile sumu ambayo inaenda moja taratibu taratibu taratibu, mwisho unashangaa msongo wa mawazo unakuwa. Kwa hiyo unaposamehe kwa dhati, maana yake umesamehe kwa msamaha wa kweli. Lakini pia tunaangalia kwenye wathiolojia wanasemaje. Ningesema tu kwamba wathiolojia wanafanana na mtazamo wa kibibilia, lakini niseme tu wao wanasisitiza kwamba kusamehe ni tendo la kiroho linaloonyesha neema ya Mungu. Maana yake unaposamehe, kwanza unaonyesha neema ya Mungu wewe binafsi unaitambua kwenye maisha yako, lakini pia unaonyesha wewe binafsi ya kwamba neema ya Mungu ipo na umejua ipo, ina nguvu ya kuweza kukusaidia binafsi, lakini pia na kumgusa mtu mwingine. Kuna mwandishi mmoja wa makala anaitwa Tozer, anasema hivi: uhuru wa kweli huja tunapojikuta watumwa wa Kristo. Maana yake huja pale tunapojikuta ni wanafunzi wa Kristo, tunajifunza kwenda sawa na Yesu. Hapa anamaanisha kwamba ungamo na kusamehe huleta uhuru wa kiroho. Unaleta uhuru wa kiroho. Maana yake hatui watumwa wa shetani, bali tunakuwa ni watumwa wa Kristo. Na Biblia inatuambia Yesu Kristo nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, sio kama ule wa shetani. Kwa hiyo tunapokuwa tumejiachia kwake, tumetubu, lakini pia tumesamehe, maana yake tunakuwa huru, ingawa bado ni wanafunzi wake. Lakini kuna mwandishi mwingine wa makala anaitwa Steve Parks, anasisitiza kwamba kuepuka mada za dhambi kunaweza kusababisha kukosa ukweli kwamba ni wenye dhambi tu na wanaohitaji Mwokozi. Yaani kunaweza kusababisha tukaanza kuona kwamba sisi wengine hatuhitaji kuzungumzia habari za dhambi kwa sababu sisi sio wenye dhambi. Kuna wakati unajitazama namna hiyo. Lakini pia ningesema mtazamo mwingine wa Steve Parks, kwa maneno mengine anataka kusema kwamba ikiwa hatutambui au kujadili masuala yanayohusiana na dhambi, tunaweza kushindwa kutambua hitaji letu la Yesu Kristo kuwa Mwokozi katika maisha yetu, kwa sababu hautaona sababu. Kama jana tulivyojifunza habari ya kutubu na kuungama, hauwezi ukaona umuhimu wa kumsamehe mwingine kama we mwenyewe hautakuwa na msingi wa mambo haya mawili ya kutubu na kuungama. Na hii pia katika mtazamo wa leo ni kwa sababu kutambua dhambi ni msingi wa kuelewa kwa nini tunahitaji msamaha, kwa nini tunahitaji kusamehe, kwa nini tunahitaji wokovu au kuokolewa. Kwa kukubaliana na kushughulikia dhambi, tunakuja katika pointi ya kutambua kwamba utegemezi wetu umejengwa katika neema ya Mungu na dhabihu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninapohitimisha kipengele hiki cha siku ya leo, natamani uone kwamba kusamehe na kusahau ni mchakato mgumu, natambua hilo, na wa kibinafsi, lakini tumaini tulionalo ni kwamba ipo neema ya Mungu ya kutusaidia katika kufanya hicho kitu, na ipo neema ya Mungu ya kutufundisha katika kuweza kuachilia, katika kusamehe na kuachia, kutokutaka kulipa visasi. Kibibilia tunaitwa kusamehe bila kikomo.
Lakini kusahau pia si lazima iwe sehemu ya mchakato huo, kwa sababu kimsingi ni kwamba tuna namna ambavyo Mungu ametupa nafasi na uwezo wa kuelewa taratibu na kujifunza. Kusamehe na kusahau kunakuja pale ambapo neema ya Mungu iliyo hai, neema ya Mungu katika maisha yetu imetufundisha kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasamehe, lakini kikubwa sana cha kukumbuka ni kwamba unaposamehe maana yake ni kughairi, unaposahau maana yake ni kughairi. Lakini jitengenezee mazingira, uhakika wa kwamba ndani ya moyo wako kumepona. Na kisaikolojia, kama tulivyosema, kusamehe kwa hisia kunaweza kusaidia kusahau makosa yaliyofanywa dhidi yetu. Watheolojia, kama ulivyoona kwamba kusamehe ni muhimu kwa ukuaji wa kiroho, kwa sababu kunaonyesha neema ya Mungu. Sasa tunaendelea kutafakari. Kuna maswali yetu mawili hapa ambayo ninakuachia uweze kuyatafakari wewe na familia yako na rafiki zako. Moja la kwanza nasema, kwa nini ni muhimu kutofautisha kati ya kusamehe na kusahau katika muktadha wa kibiblia na kisaikolojia? Kwa nini ni muhimu kutofautisha? Lakini mbili, swali la pili, je, unadhani ni rahisi zaidi kusamehe kwa uamuzi au kusamehe kwa hisia? Kwa nini? Unaweza ukaeleza. Basi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Ndugu msikilizaji, usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia usiache kushare mafundisho haya ili wengine waweze kupakua huu mkate ambao tunajifunza, tunakula kila asubuhi, ili uweze pia kupeleka habari njema. Unaweza usihubiri kama mimi, lakini kwa kusambaza neno la Mungu kama hili, unahubiri na kuwaambia watu wengine habari njema. Bwana Mungu akusaidie, akulinde na akupiganie. Ninakuombea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Nikutakie siku njema.
Muumbaji, utabaki kuwa Mungu milele na milele. Ee Baba, Ee Baba, Ee Baba, Baba, pokea sifa zote, maana wastahili, tukuzo ni zako.